Leo mpaka mwenyekiti anacheka. Kwa kweli na wajumbe wake wamecheka. Na furahi. Msimamizi wa hapa ni nani?
Engineer Sarafina.
Ngoja nikupe zawadi.
Mbona zidi da?
Easy. Chukua. Chukua. Na mkurugenzi naye na mwenyekiti wa halmashauri.
Kamata na hiyo. Kamata na hiyo.
Na mwenyekiti wa
Safi.
Na mwenyekiti wa chama anakuja.
Chama cha Mapinduzi.
Huu
Na katibu.
Na katibu.
yule wa Zimba kama atapata klipu hii na picha hizi.
Aya, na mimi nampa.
Baada ya
Haya.
Yule wa Zimba ajifunze.
Aya, pokea zingine.
Yule wa Zimba ajifunze kwa huyu mwenzake. Na mheshimiwa diwani nakuomba. Mheshimiwa diwani. Haya, tunakupongeza.
Na unampa zawadi. Asante sana.
Hivi na maokoto hapa.
Mwenyekiti, mbona unanirudisha?
Lazima nikupe. Jamani tumpe mnyonge, mnyongeni haki yake
Sahihi.
Haki yake mpeni kwa kweli.
mpeni. Naomba wengine nisaidie pia kumpa nani.
Asante sana. Ngoja na mimi.
Umeanzisha.
Yes.
Basi tutamalizia. Kamata bosi.
Na kwa sababu mmesema anakuja huko ambako
Na nyingine hiyo. Mheshimiwa, nyingine hiyo.
Katibu wa UWT, mwenyekiti wa wilaya UWT, hongera.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante.
Umeniwakilisha.
nakushukuru sana.
Amina.
Lakini taarifa ni hiyo, natamka kwa niaba ya Mheshimiwa DC. Hii ni shule ya amali, mwakani Mwenge wa Uhuru hapa. Sasa mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Ninaomba msibweteke, tunataka tukupe milioni zawadi. Simamieni Mheshimiwa Diwani, simamieni shule iende vizuri, dokumenti zote, nyaraka zote, hata ile unaidharau itunzwe.
Nilipofika hapa kukagua mradi huu na kamati yangu, mimi ni huwa daima nikikuta eneo ni baya huwa nabadilika. Nabadilika sura, nabadilika rangi baada ya kuonekana jambo halijakaa vizuri. Kwenye mradi huu inaonekana mradi huu unasimamia vizuri. Nampongeza mkurugenzi wa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na diwani wa kata hii pamoja na Chama cha Mapinduzi kata hii, inaonekana wako vizuri kusimamia maendeleo haya. Umoja wao umetuletea sifa sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mama Samia fedha zake ambazo amezileta hapa siwe na shaka ziko salama.
Katika kata ambayo imetendea haki fedha za Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni kata hii ya Mnokola. Maanake majengo kwanza tulioacha, fedha milioni 50 tuliopewa pamoja na kata nyingine wamekamilisha vizuri, kila mmoja anaona. Lakini uzuri zaidi kwenye hizi fedha za milioni 500 na kitu kama 500 na point, haki inaonekanika. Hilo jambo la kwanza ni kuwapongeza kwanza wananchi wa kata Mnokola, kuwapongeza viongozi wa chama wa kata Mnokola, kuwapongeza na viongozi wote, naona, pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Mheshimiwa mkurugenzi, katika sehemu nyingine ambayo tutaki kusema mengi ni hapa. Hapa kwa kweli ofisi yako imewajibika inavyotakiwa. Tunakuomba sasa elekeza nguvu sehemu na sehemu nyingine wakawajibike kama hivi. Manake hapa tutasema nini kama kamati? Tumelizika kabisa. Yaani hapa amemtendea haki Mama Samia, amemtendea haki Mheshimiwa Deusi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nawapa saluti sana.
Hapa kazi imeonekana tena kwa viwango vile vinavyostahili. Kwa kweli nawapongeza halmashauri kwa ujumla, lakini nawapongeza kata ikiongozwa na wauza duka pamoja na diwani wetu. Na jana tu nilikuwa naongea naye, anasema kwamba nafanya hivi kwa sababu na maandalizi ya kuja Chama cha Mapinduzi.
Milioni 12 watu kuchangia kwa ajili ya jengo hili kama wananchi, sio jambo dogo. Na kwa namna ambavyo tunayafahamu maeneo haya kiuchumi, unaona watu kweli wamejitoa na wanania na jambo.
Jambo kubwa sana.
Lakini diwani anashinda hapa. Siku hiyo nimekuja hapa kwa mara ya pili, nimemkuta ameenda kusurvey njia ya kutafuta mawe yeye mwenyewe, yani anaangalia wapi gari ipite ikachukue mawe yaje hapa.
Ndio.
Sasa tunahitaji sisi viongozi wote twende kwenye njia za namna hii. Na kwa kweli ninampongeza sana mdogo wangu, hana tabu kabisa na chama chetu, anatekeleza ilani yetu, na ameshaniambia Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaitekeleza ilani kwa mikono yote miwili. Na mimi hapa ninaona kweli anatekeleza kwa mikono yote miwili.
Amina, amina. Ni kweli kabisa.
Na hata ukimkuta kwenye hoja za vikao vyetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mpinzani ambaye ni wa kupinga kwa kila kitu, hapana.
Hana shida.
Ambapo kwa upande wangu na wajumbe wenzangu tumeridhishwa hasa katika shule ya sekondari ya Mnokola ambao tumeona ni milioni 500 zimetoka kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo, na kwa namna ambavyo tumeangalia ujenzi unaenda vizuri, Unaridhisha na ni matumaini yetu kwamba sio muda mrefu watoto wataanza kupata elimu. Lakini katika hilo hilo nimefurahishwa sana na namna ambavyo wananchi wameweka nguvu zao, kwa sababu ni maeneo mengi wananchi wakishaona serikali imeweka mradi mara nyingi wanakuwa na delay kwenye kuweka nguvu zao kuhakikisha mradi ile inaenda. Lakini kwa Mnokola kwenye sekondari hii tumeona tofauti kwamba wananchi wameweka nguvu zao, lakini pia usimamizi wa wataalamu wetu pamoja na ofisi ya mkurugenzi vimeenda vizuri na ujenzi unakwenda vizuri. Kwa mimi hilo nimefurahishwa na ninaipongeza serikali yetu kwa kuleta fedha inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mnaendelea kututia moyo kwa sababu hizi shughuli ni shughuli za maendeleo ambazo zinahitaji kushikana mikono wote pamoja ili tufikie tunapotakiwa kufikia.